السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam al-Janaiz, kitabu kinachozungumzia kwa upana kiasi juu ya taratibu zote zinazohusiana na jeneza kwa upande wa Uislamu. Hivi sasa kwa kitabu chetu ambacho kimeandikwa na mwanachuoni Abu Ammar Mahmud al-Misri hafidhahu Allah wa ra'ah, tunaishi kwenye mlango unaozungumzia abwabul ihdad. Tunazungumzia masuala ya eda ya kufiliwa. Kuna eda ya kuachwa na eda ya kufiliwa. Kwa tunaishi katika mlango huu wa eda ya kufiliwa na miiko ambayo inapaswa kuifanya yule bibi au mwanamke aliyefiliwa na mumewe. Leo kwa mujibu wa chapa nilikuwa nayo ukurasa wa kitabu chetu, tunaendelea ukurasa wa 280, 380, ukurasa wa 380, swala la juu kabisa. Anasema: aina ta'taddu almar'a almutawaffa anha zawjuha, ni wapi anakaa mwanamke ambaye amefiliwa na mume wake, anatakiwa akae wapi? Wakati darasa iliyopita tulizungumzia zaidi maana ya eda ya kufiliwa, lakini ukomo wake wa eda ya kufiliwa ni muda gani, na baadhi tu ya mambo ambayo yanapaswa yule anayekaa eda awe nayo. Leo itakuwa ni mwendelezo zaidi wa hilo na zaidi ya miiko ambayo inafaa kuwa nayo yule mwanamke ambaye yeye anayekaa eda. Darasa lililopita pia tulizungumzia Kuna eda mbili kwa mtu aliyefiliwa, ima atakaa miezi 4 na siku 10 kama ambavyo aya imezungumza, au pale ambapo atakapojifungua tu mara baada ya kufiliwa na mume wake. Tukasema hapa kuna changamoto kwa wanawachuoni katika swala hili. Wako ambao wameona kwamba itazingatiwa zaidi muda baada ya kufiliwa. Je, kujifungua kwake kama ni mjamzito kutachukua muda mkubwa au muda mdogo? Na kama kujifungua kutachukua muda mkubwa, basi tutaangalia eda ya kufiliwa. Na kama itakuwa ni muda mdogo, kwa maana ya kwamba pengine ni baada ya kufiliwa pengine siku ya tatu, wiki moja mbele akaja akajifungua, itaangaliwa ile eda ya miezi 4 na siku 10. Hii ni kauli ambayo ni maarufu kwa Abdullah ibn Abbas. Lakini kwa mujibu wa kitabu chetu tulichosoma, tuko na kaulu rajih ni kwamba eda ya kufiliwa nani akiwa mjamzito haitozingatiwa miezi 4 na siku 10, hata ikiwa wiki moja amejifungua basi tayari eda ashamaliza, kwa mujibu wa kauli kubwa wanachuoni na kauli ambayo wamezungumza ulatul ahmali ajaluhunna yadhana hamlahunna, na wale wote wajawazito muda wao ni pale atakapojifungua. Kwa maana hiyo akishajifungua tu eda ishamalizika. Kauli ya Allah ni am. Kama kuna dalili yote ambayo inaonyesha wazi kwamba huyu aliyejifungua na amefiliwa na mume wake na pengine muda wenyewe mfupi, kwa nini asitumie muda miezi 4 siku 10? Basi pengekuja na ishara ya wazi wazi, ima ni aya au ikaja hadithi kwenye takhsis. Lakini kwa kuwa hakuna moja kwa moja kauli, basi hii itafanya kazi kwamba hata hadithi ya Mtume ambayo tulizungumza katika darasa iliyopita, kuna mwanamke alijifungua kwa muda wa siku 40 baada ya kufiliwa, ikawa ishamaliza. Hadithi ambayo alizungumzia Ummu Salama, kafiliwa lakini amejifungua baada ya siku 40 tangu kufiliwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza siku 40 kajifungua, eda yake ishamaliza ya kufiliwa, amemaliza. Kwa hiyo ikatumika hiyo kuonyesha kwamba tubakie pale pale, ikiwa amejifungua mapema au kachelewa, basi bado atabakia kwamba yeye amemaliza eda. Tena ikiwa pengine atajifungua baada ya miezi 8, pengine na mimba ya mwezi mmoja, miezi 4 haitozingatiwa, itazingatiwa miezi 8 iliyobakia, kwa sababu ana ujauzito mpaka ajifungue, ndo eda yake ya kufiliwa itakayomalizika. Hapo miko yote itamuondoka, itajuzu kuolewa au na mengine kuyafanya. Hiyo ndio kauli ambayo tuliachia katika darasa iliyopita kwa faida. Kwa tukiendelea na darasa yetu ya leo, anasema aina ta'taddu almar'atu almutawaffa anha zawjuha, wapi akae mwanamke aliyefiliwa na mumewe? Wapi akae? Nyumbani kwake hapo alipofiliwa, kwa nyumba mume wake hiyo hiyo, akaimo ndani asitoke, au wapi akae kwa mujibu wa sheria? Swala moja muhimu sana kweli kweli, hasa katika muda tuliokuwa nao huu Waislamu, tufahamu kisheria hasa inapasa huyo akae, kwani hutokea mivutano mingi sana katika kadhia hii. Kaa sikai, natoka, umefanya kufuru, sivyo hivyo, yani alimuradi inakuwa ni fujo kweli kweli katika mazingira kama haya. Sasa swala ambalo tumeulizwa, wapi akae eda mwanamke aliyefiliwa na mume wake? Jawabu limekuja, lam yasihha fi hadha alhadith marfu'a ila an-nabi sallama, haikusihi katika hadithi ambayo ni marfu kwa Mtume sallama. Wakad sahha an Ali, hii hadithi ambayo ni marfu haikusihi, lakini wakad sahha an Ali wa Ibn Abbas wa Aisha wa Jabir ibn Abdullah, imesihi kutoka kwa Ali na Abdullah ibn Abbas na Aisha na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, anna almutawaffa anha zawjuha, kwamba yule aliyefiliwa na mume wake, ta'taddu haythu sha'ati, atakaeda popote anapotaka yeye, atakapoamua, sawa nyumba hiyo ya mume wake alikufa au popote atakapohisi panafaa kwa mujibu wa yeye mwenyewe kuwa na amani na mazingira kuwa sahihi kwa upande wake, popote atakapokaa itafaa. Bainama saha an Umara, wakati huo imesihi kwa Umar wa ibnuhu Abdullah, na pia kwa mwanawe saha an Umara wa ibnihi Abdullah, na kwa mwanawe Abdullah wa ibn Mas'udi, na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhum. Alqawlu Imesi kwamba ya kauli ya kwamba bi annaha ta'taddu fi baiti zawjiha, hao wanasema huyu atakaa kwenye nyumba ya mume wake. Kauli ya kwanza Ali wa Ibn Abbas wa Aisha wa Jabiri ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, wanasema kwamba eda ya huyu aliyefiliwa na mume wake atakaa popote ambapo yeye anapopataka. Bainama sahha an Umara, wakati huo huo imesihi kwa Umar wa ibnihi na mwanaye Abdullah wa ibn Mas'udi na Abdullah ibn Mas'udi, wote hao ni katika wanachuoni wakubwa kabisa katika zama zao. Alqaulu, imesihi kwamba kauli bi annaha ta'taddu fi baiti zawjiha, atakaa eda kwenye nyumba ya mume wake. Kauli hizo mbili zimenukuliwa hapo. Kwa hiyo hakuna hadithi ya wazi wazi, na siku zote nakuwa nazungumza, ukiona kumetokea mitazamo miwili kwa wanawachuoni, hususan zama za maswahaba walioishi na mtume kabisa, ujue kwamba ima hakuna hadithi ya waziwazi yenye jambo hilo kwa hukumu moja kwa moja, au kama ipo hadithi hiyo fihi nadhar, kwa maana ina mitazamo zaidi ya moja, ile interpretation yake imepelekea watu kutafsiri zaidi ya tafsiri moja. Mfano, la yusalliana ahadukum al-asr illa fi Bani Quraidha, hadithi hii imewapa tafsiri tofauti maswahaba. Wako waliofahamu kwamba lazima wakafike kule wakasalie kule, wako waliofahamu hapana, si kwa maana hiyo tusalie popote pale, muhimu tu kwamba si tufanye haraka twende Bani Quraidha. Kwa hiyo ilikuwa imeruhusu mazingira hayo, kwa sababu akiangalia kwamba inna salata kanat almu'minina kitaba mawquta, swala kwa muumini na wakati wake maalum, na huku msiswali swala alasiri ila Bani Quraidha. Mtume anakusudia vipi? Na maana anaihamisha alasiri kwenda kwenye sala muda mwingine, sala na wakati wake. Wakasema hapana, anakusudia tufanye hima, tufanye haraka tukasalie kule alasiri, yani tukute alasiri kule, sio tukute njiani, ndio maana yake. Mwingine akasema hapana, haikuwa na maana hiyo, ima fa ima, muda umefika hujafika, lakini alasiri iwe magharibi isha ikasaliwe kule. Hivyo ndio ilivyokwenda, kwa sababu hadithi imeruhusu. Kwa hiyo ukiona hivyo, ima hakuna kauli ya wazi, au kama ipo imeruhusu tafsiri zaidi ya moja. Kwa hivyo na hapa hapakuwa na hadithi ya moja kwa moja ambayo imekata kwamba wapi mwanamke akae eda ya kufiliwa. Katika ile aya la tukhrijuhunna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina, ile imejikita katika swala zima la eda ya kuachwa, ambapo inaruhusu kurejewa. Umemwacha talaka moja mkeo, bado ni wako kisheria, isipokuwa tu wewe mwenyewe utajizuilia mambo yale kwa sababu umekusudia kumwacha. La, umekusudia basi nimetamka, lakini namrejea, basi ni ruhusa, huna haja kwenda kumposa. Kama kawaida utaendelea ile kumwambia tu au tendo kufanyika, ushamrejea. Kwa hiyo huyo msimtoe nyumbani humo ndani, wala yeye asitolewe, asitoke wala asitolewe, asitoke wala nyinyi msimtoe, illa an yatina bifahishati mubayyina. Kwa hii ni eda ya mtu aliyoachwa. Ama eda ya mtu aliyofiliwa lam yakun sariha fil kitabi wa sunna, haikuja wazi wazi moja kwa moja kwenye Qur'ani wala kwenye sunna. Kwa hiyo kutoka kauli mbili za maswahaba, wako wanaona kwamba atakaa anapoamua mwenyewe mwanamke, ikiwa nyumbani mume wake au sehemu nyingine ataamua mwenyewe. Wako wengine wanasema hapana, akae nyumba yake hiyo hiyo aliyefiliwa na mume wake. Mwandishi wa kitabu Mahmud al-Misri Abu Amari anasema wal qawlu al-awwal arjahu indahu, kauli ya mwanzo kwake yeye ina nguvu zaidi. Wal qawlu al-awwal arjahu, kauli ya mwanzo ina nguvu zaidi kwake yeye. Wala siyama liadami dalili as-sahihi al-marfu'i fi al-mas'ala, hasa hasa kukosekana dalili ya sahihi iliyokuwa imepelekwa moja kwa moja kwa Mtume sema katika masala haya. Kwa hiyo kauli yenye nguvu kwake ni ipi? Atakaa eda popote anapopataka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna dalili sahihi marfuu katika masala hii iliyokuja kukata kwamba kaa nyumbani, hakuna. Kwa hivyo atakaa popote anapotaka. Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam.
Allah tabaraka wa taala yeye yuko juu na ndiye anayejua zaidi. Anasema undur kitab al-athari al-warida an al-fariqaini fi jami ahkami nisa, juzu ya pili kurasa 53 wa baadaha. Maeneo hayo ndio wametoa fatwa hiyo. Kwa hiyo kauli yenye nguvu ni kauli ya mwanzo kwamba atakaa popote ambapo yeye anapotaka, ingawa ipo kauli kwamba akae nyumbani kwa mume wake katika nyumba aliyofiliwa. Swala la pili anasema ma yajibu ala alhadda ijtinabuhu, ni yepi mambo ambayo inapaswa yule aliyekaa eda ya kufiliwa ajiepushe nayo? Ma yajibu ala alhadda ijtinabuhu, ni yepi ambayo ni wajibu kwa anayekaa eda ya kufiliwa kujiepusha nayo? Ni yepi? Anasema jawabu, ma yajibu ala alhadda ijtinabuhu, yanayopaswa aliyekaeda ya kufiliwa ajiepushe kama ifuatavyo. An Ummi Atiya radhiyallahu ta'ala anha, kutoka Ummu Atiya Allah muradhi, qalat, amesema kunna, tulikuwa sisi, nunha, tunazuiliwa, kunna nunha an nuhidda ala mayyiti fawqa thalathi, tulikatazwa au tulikuwa tunakatazwa sisi kukaa matanga kwa maiti zaidi ya siku tatu, zaidi ya siku tatu, siku tatu ikizidi kosa tunakatazwa. Illa ala zauji, isipokuwa kwa mume, ukifiliwa na mume, arbaa ashhurin wa ashra, miezi minne na siku 10, miezi minne na siku 10. Wala naktahil, tena tukiwa tumekaa eda hiyo ya kufiliwa na mume wetu, hiyo miezi minne na siku 10 hatutakiwi kupaka wanja. Wala naktahil, tusipake wanja. Wala natatayabu, wala tusijitie manukato. Wala natatayabu, wala tumekatazwa tusijitie manukato tukiwa tumekaa eda ya kufiliwa na mume zetu. Wala nalbasu thawban masbughan, wala tusivae nguo iliyokuwa na mapambo. Masbugha, tiwa mapambo marembo rembo kiasi ambacho inavutia. Illa thawba asabi, isipokuwa thawba asabi. So, thawba asabi ni nguo maalum hili ambalo lilikuwa hasa likitoka katika maeneo ya Yemen, ambalo lina mchanganyiko wa rangi ya nyeupe na weusi. Asabi, thawba asabi ni nguo wa thawbu Yamani ambayo ina mchanganyiko wa rangi nyeupe na nyeusi. Waqad rakhasa lana inda tuhuri, na kwa hakika waqad rukhisa lana inda tuhuri, imeruhusiwa kwetu sisi wakati wa kujitoharisha, yani pale ambapo mtu anajitoharisha. Idha iktasalat ihdana, anapokoga mmoja wetu, min mahidhiha, kwa ajili ya kujitoharisha hedhi yake, tumeruhusiwa nini? Fi nubdhatin min kistin adfarin, min kistin adfari, tumeruhusiwa kipande, nubdha ay qit'a, kipande cha nini? Kisti. Kisti tumia pengine kwa lugha nyingine kwa kisti, ima kisti kaf sinte au qaf zito sinte, kisti pia natumia kisti, yani qaf sinte au kaf sinte, kama ilivyo hapa kisti, kwa lugha kisti au qust au kisti kwa kaf zito, toe mwisho.
Nini? Ni aina ya ubani, kipande cha ubani wenye manukato. Na adfarin pia ni ubani ambao unajulikana pale Madina. Hii kistu ubani kutoka Yaman, mara nyingi kuna ubani kutoka Yemen, na huu unatoka pale Madina, inaitwa adfari. Ni aina ya ubani uko pale Madina maarufu adfari. Huu tumeruhusiwa, na maana ni sehemu ndogo ameruhusiwa. Anaikaida ya kufiliwa anaweza akajitia haya manukato kwa anapojitoarisha kwenye tohara ya hedhi, akatia hii katika maeneo yake maalum ili kuzuia ile harufu kutoka katika maeneo ya wazi. Kwa hiyo hiyo ni eneo la tayyib, lakini kwa mazingira hayo ameruhusiwa sehemu kidogo. Wa kunna nunha an ittibai janaiz, pia tulikuwa sisi tunakatazwa kufuata au kusindikiza majeneza. Anazungumza Ummu Atiya, tulikuwa tukikatazwa kusindikiza jeneza. Asli mwanamke hawezi kufanya hili. Kwa hiyo pia ni katika katazo ambalo wao walikuwa wamekatazwa. Na hii hadithi ukizama sana katika tafsiri ya wanawachuoni, aliposema wala nalbasu thawban masbugha illa thawba asabi, tusivae nguo ambayo ime ya marembo ila thawba asabi. Wanasema mfano hii thawba asabi ni nguo kutoka Yemen, lina mchanganyiko wa rangi nyeupe na nyeusi. Sasa katika jamii itatafsirika urufu ya watu, nguo zao ambazo wanazivaa hizi nguo zinaonekana hapa amejipamba, kwamba leo kwa kusudia kujipamba, nguo zake za pambo, na kuna nguo inakuwa ni kawaida yao kuzivaa pale. Kuna kama nguo hili wanalivaa jeupe kwa usi, wanalivaa. Kwa hiyo urufu ya eneo husika kwamba hii nguo ni pambo, ndio utakayetafsiri kwamba hii nguo ni pambo, hataki kuivaa. Ina marembo, inavutia watu katika jamii yao kwamba hii nguo hii ndio vazi lao wanavaa katika muda wote. Lakini kama nakusudia kwamba kujipamba rasmi, basi kuna nguo maalum hiyo itafsirike kwa hivyo kwa mujibu wa hadithi hii. Kwa hivyo anasema ukiangalia hadithi hiyo, mimma taqaddama, kwa hayo ambayo yametangulia, hadithi hiyo ni mutafaqun alayhi. Mimma taqaddama, kwa hayo ambayo yametangulia, yattadhihu, inakuwa wazi, anna almu'tadata, yule mwanamke anayekaa eda kwa ajili ya kufiliwa na mume wake, min wafati, kutokana na kufiliwa, tamtaniu anil ati, itamlazimu mwanamke huyo ajizuilie na haya yafuatayo. Mwanamke anayekaa eda ya kufiliwa, itamlazimu mwanamke huyo ajiepushe na haya yafuatayo. Moja, alkuhl. Kuhl ni ile kujitia wanja, asijitie wanja. Moja ni alkuhl, alifu alkuhl. Qala Ibn Hazmi, anasema Ibn Hazmi, wa furidha ala almu'tadda min alwafati, ina imefaradhishwa kwa anayekaa eda ya kufiliwa, antajtaniba alkuhla kulla, ajiepushe na wanja wote, lidharuratin au lighairi dharura, ikiwa wanja huo kuna kutumia kwa sababu ya dharura. Sometime inajuzu kwa mtu ambaye ana matatizo ya macho kutumia aina fulani ya wanja huo, anakuwa anapaka, na ndio maana hata wanaume wanapaka, anaweka kwa ajili ya kuleta tiba ya jicho lake. Kwa hiyo ikiwa ni kwa dharura au si kwa dharura, asipake. Walau dhahabat ainaha, hata kama macho yake yataondoka, la lailan wala nahara, si usiku wala si mchana. Yani aambiwe na daktari kwa bwana, wewe usipotumia aina hii ya dawa hii ya kuhul, macho yako haya yatapofoa, atakuwa hayaoni tena, tumia hii, basi asitumie. Walau dhahabat ainaha, hata kama macho yake yataondoka, lailan au nahara, usiku au mchana. Wala yajuzu istimaluhu, haijuzu kutumia kuhulu hiyo wakati alihidadi, wakati kaida ya kufiliwa. Wa in kana litadawa, hata kama anatumia kwa sababu ya dawa, kwa ajili ya kujitibia. Wa in kana litadawa, hata kama Anafanya tiba hiyo kwa ajili ya matibabu. Waqad taqaddama fi hadithi Ummi Salama, imetangulia huko nyuma hadithi ya Ummu Salama tumesoma, anna mra'ata, mwanamke mmoja, mra'atan ishtakat ainaha, huyu alilalamika kuhusiana na jicho lake nauma, akalalamika. Fastadhanu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi takahuli, wakamtaka mjumbe wa Allah ili ajitie hiwanja kwa ajili ya hilo jicho lake. Wakati tufia zawjuha, aliyekuwa mke huyo, mwanamke huyo amefiliwa na mume wake. Faqala, akasema Mtume Muhammad sallama, la taktahil, usitie wanja, la taktahil. Hadithi muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari 5334 kitabu talaq, wa Muslim 1486 kitabu talaq. Kwa hiyo hadithi hiyo imetangulia kunyuma kwamba alimwambia la taktahil, lamu hii la nahiya tufidu nahya alfi'li, tendo lisifanyike, nahya alfi'li, kwamba jambo lisifanyike. La taktahil, huyo mwanamke asitie wanja. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ikaonyesha wazi kwamba Ibn Hazm yeye alivyoona kwa maneno haya Mtume akayazungumza, huyu ni Ibn Hazm kamnukuu, basi kwa dharura yoyote macho yanaondoka, iwe mchana iwe usiku, asitumie wanja, kwa mujibu wa kauli hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha, kwa hili anasema, waqad yassara Allahu subula al-ilaji lilmuslimina walmuslimati bighairi al-kuhl, wenda Allah tabaraka wa taala akarahisisha akafanya wepesi zile njia za matibabu kwa Waislamu wanaume na Waislamu wanawake pasina kutumia uwanja, huenda akarahisisha. Naam, anasema fahunaka, leo tuna tiba. Wakati huo ilikuwa sana ikitumika hivyo, lakini leo tuna tiba nyingine zinatumika kwa matibabu ya macho. Fahunaka al-qutra qatra wal marahim, marahim wal qatra, hizi ni dawa za macho ambazo zinatumika. Waarabu, ile dawa ambayo ya macho inaitumia kudondoshea tone kwenye jicho, unaminya kutoka tone la maji, inaitwa ni qutra. Qatra, al-qatra, ile dawa ya macho ambayo hudondoshea tone, unanua inakuwa ni ya maji, unanyunyizia, inaitwa ni qatra. Wal marahim ni ile dawa ambayo unatumia kuweka utovu, yani ule tovu ule tia kidoleni unatia kama mafuta, inaitwa ni marahim. Kwa hiyo dawa hizo zote zipo hutumika katika kutibu matibabu ya macho. Kwa hiyo tuache hilo basi, ziko dawa Allah huenda akafanya upesi, na laam anasema akafanya upesi zama hizi tuna dawa tofu badala wa hiyo alqatra wal marahim. Dawa hizi hutumika katika kutengeneza au kutibu jicho linapokuwa linauma. Kwa hiyo atumie asitumie, atumie hizo badala ule. Akiwa katika ida anaweza kutumia hizo. Wanahu dhalika, na mfano kama huo natumia hiyo. Haimlazimu kwamba lazima arudi kwenye kuhul ajitie, kwa sababu mbali na tiba ile ina kazi nyingine ya mapambo, asitumie. Fala maana hinaidhin litaalluli bilmaradhi liistimali alkuhli, wallahu alam. Kwa ajili hiyo hakuna maana yote kutafuta matibabu bilmaradhi, kwa haya maradhi, liistimali alkuhli, kutumia uwanja, hakuna sababu, kwa sababu kuna qatra na kuna almarahim, unaweza kutumia. Kwa hakuna sababu yote ya kutumia dawa nyingine isiyokuwa hiyo kwenye maradhi, kwa ajili ya kujitibia, litaalluli bilmarad, kwa ajili ya tiba ya maradhi kwa kutumia kuhli. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Allah mtukufu ndio yuko juu na anajua zaidi. Maneno hayo ameyatoa kitabu Al-Adad wal-Ihdad, Sheikh Mustafa Al-Adwa Ukurasa wa 18. Jambo la pili ambalo ni mwiko kwa mtu anayekaida kufiliwa kuyafanya, ikiacha kul at-tib au al-utur, tib au al-utur, manukato, kujitumia manukato. Anasema qala Ibn Qudama, anasema mwanachuoni Ibn Qudama, wala khilafa fi tahrimihi inda man awjaba al-ihdad, hakuna khilafu kwamba jambo hilo ni haramu kila yule ambaye aliyekubali kwamba amewajibisha ihdad, kukaa eda ya kufiliwa ni wajibu. Kila aliyekwenda huko, basi hakuna aliyekuwa na tofauti kwamba tibu atumie. Wote wanasema tib, manukato asitumie. Al-Mughni juzu ya 7 ukurasa 518. Qala Ibn Qudama wala khilafa fi tahrimihi inda man awjaba al-ihdad, hakuna khilafu yoyote uharamu wa tib kwa mwanamke anayekaida kufiliwa, inda man awjaba al-ihdad, kwa yote ambaye amekubali kwamba eda ya kufiliwa ni wajibu, basi wote wanakubali kwamba kadhalika kutumia manukato kwa mtu anayekaida hiyo haifai. Qala Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Qayyim, wa yadkhul fi tibi, inaingia katika manukato almiski wal ambar wal kafur, inaingia miski na ambar na kafur. Miski na ambar ndio hizo hizo, zinatofautiana tuna imetolewa wapi. Mara nyingi ile miski inatoka kwenye ghazal, paa, inaitwa ambar, inakuwa tofauti sana na miski katika eneo nyingine. Zote ni miski hizo, kwa hiyo zote zifai, hawezi kujitumia kwenye manukato mtu aliyeweka anayekaida. Wal kafur, na kafur katika aina za manukato hizo ambazo hazipaswi kutumia, inaingia. Anasema waqad abaha ash-shar'u, imeruhusu sheria. Waqad abaha ash-shar'u, sheria imeruhusu lilhadda, kwa yule ambaye anayekaa eda ya kufiliwa, inda intihai alhaidhi, anapomaliza damu yake ya hedhi, antamusa nubdha min qistin au adfarin, yeye kuchukua kutumia, tamusa kutumia, nubdha kipande cha qisti cha ubani ambao maarufu pale Yamani, au adfari na ubani ambao unatoka pale Madina wenyewe, ni aina ya ubani maarufu. Wa huma naw'ani min atibi, vilivyo qisti na adfari ni aina mbili za manukato. La raihata lauma, ukinusa hivi moja kwa moja upate harufu, lakini zinazuia harufu, lakini ukinusa hivi upate harufu. Walakinahuma yudhibani raiha dam, lakini vitu hivi vinaondosha ile harufu ya damu venyewe, hivi harufu yake huioni kutoka, lakini automatically kwamba vinaiondosha ile harufu ya damu. Faibahu lilmar'a istikhdamuhu lituzila raihata dam fi an farjiha. Kwa hiyo imejuzu kwa mwanamke kutumia aina hiyo ya manukato ili aweze kuondosha ile harufu ya damu katika ile tupu yake. Waqad abaha shar'u, sheria imeruhusu lilhada, kwa mwanamke aliyekaida kufiliwa, inda intihai alhaidh, pale inapomaliza hedhi, antamusa nubdha min qistin au adfari, yeye kutumia kipande cha ubani huo wa Yaman au pande ubani katika ubani ambao unatoka pale Madina. Wa huma nawani min atibi, ni aina mbili za manukato, la raihata lauma, hazina harufu, lakinnahuma, lakini zote hizo mbili, yudhhibani raihata dami, huwa zina kawaida ya kuondosha ile harufu ya damu. Fayubahu lilmar'a, kwa hivyo inajuzu kwa mwanamke au ameruhusika mwanamke istikhdamuhu, ili atumie litazila raihata dami, ili aondoshe ile harufu ya damu, An farjiha, kwenye ile tupu yake. Kwake yeye ameruhusia kuiondosha, kuitumia ili aweze kuondosha harufu ya damu kwenye ile tupu yake. Jambo la tatu ambalo haipasi mwanamke na kaida kutumia, alkhidhab. Alkhidhab, khidhab ametafsiri ndani alhina wa nahwiha wa nahwa wa min almikiyaj. Ni khidhabu ni mtu kujipaka hina, tumia leo hina sana. Khidhabu ni la Kiarabu, almaraa, mwanamke ambaye kajipaka ata muktadaba. Kwa hiyo kujitia ile manukato ni mahina yale, mahina miguuni, kajipamba mikononi, tia marangi marangi yale, khidhab inaitwa khidhab. Kwa hivyo ni hina na mfano wake, wa minal mikiaji, ikiwemo na mikiaji. Mikiaji ndo aina mapambo hayo, naita makeup. Anafanyia mwanamke makeup. Kwa wale wanajua makeup maana yake nini. Mwanamke unaweza kwenda kumposa, ukimwona na siku ya harusi unaona he, huyu ndo yule au mwingine, katengenezwa mpaka kabadilika ule uso wake, unaona ndo siye. Ile ndo makeup, Kiarabu ndo mikiaji. Kwa hivyo hayo mwanamke anayekaida hapaswi kuyatumia mpaka amalize eda yake ya kufiliwa. Tayeb, anasema qala Ibn Qudama, anasema Ibn Qudama, fayuhramu alaiha an takhtadhiba, ni haramu mwanamke kujitia hina, wa an tuhammira wajhaha, na kutia kupamba rangi nyekundu uso wake. Wa an tuhammira wajhaha, kutia rangi nyekundu uso wake, bil kalkun. Kalkun, maneno haya Waswahili wanatumia lakini hawana jina sahihi zaidi ya ile ile wanasema foundation. Kuna aina ya manukato wanaita foundation wenye wanawake hutumia katika kujitia rangi usoni mwake. Wa an tubayyidahu biasfidhaji al-arais, na pia kutia ule uso weupe kwa kutumia poda hiyo ambayo mara nyingi sana hutumika kwa mapambo ya mabibi harusi. Biasfidhaji, poda hiyo, biasfidhaji al-arais ndio inavyoitwa poda ile, anatengeneza, anapiga uso, anapiga piga uso weupe wake kutengeneza kufikia kwenye malengo yake. Wa antajala alayhi sabiran yusaffiruhu, na pia anakuwa anatumia sabira, aina ya manjano ambayo hutumia, wanakuwa na yale manukato ya manjano yale, wanakuwa anajitia, anaupiga uso wake unakuwa manjano, takubadilisha au kufanya upendeze, hatakiwi kufanya hivyo. Wantunakisha wajihaha, na kuremba na kupamba uso wake, wadaia na mikono yake. Wantuhafifa wajihaha, na kufanya uso wake wenye nyororo laini pendeza. Wama ashbaha mimma yuhsinuha, na mfano kama huo ambao mambo ambayo anatumia yanapelekea kupendezesha uso wake, au yeye kumfanya yeye apendeze. Haya mambo hatakiwi kuyafanya akiwa yupo katika eda ya kufiliwa. Wa ala hadha, na kwa ajili hii, fayuhramu alayha jami'u tazayyuni, kwa ajili hii ni haramu mwanamke mapambo yote, biwasaili tajmili alhaditha, kwa kutumia njia za mapambo za kisasa, kal mikiaji, kama hiyo makeup ambayo tunaizungumza. Makeup inakuwa ni yani santuri au mkebe maalum ambao unakuwa unamfanya yeye afiki hapo kwenye urembo wake huo. Kwa hiyo ni haramu kutumia aina zote za mapambo za kisasa ambazo zinatumika kal mikiaji, ambayo ndio maarufu hivi sasa hivi makeup hiyo, Basi asifanye hayo mwanamke wote ambaye amekaa eda ya kufiliwa na mume wake mpaka amalize eda yake, ndipo atakapoweza kuingia ruhusa kwenye mambo hayo. Hizi ni taratibu ambazo sheria imeweka kwa mwanamke wa Kiislamu, hususan yule ambaye amefiliwa na mume wake amekaa eda, basi asifanye hayo ikawa sababu ya kichocheo wakati bado muda wake haujaweza kumaliza. Inshallah taala bado yanaendelea mambo ambayo ni haramu. Tutakuja kuendelea katika darasa yetu wiki ijayo biidhnillah tabaraka wa taala. Leo tufike hapo, tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufiki kwa hayo tunayajua, tuyafanye kazi na tuyafikishe katika jamii zetu. Huu ni wajibu wetu jamani, si kujua tu ikabakia umejua. Jua lakini lifikishe katika jamii yako, haya mambo yasifanyike. Na wewe kama unayajua haya alafu yakafanyika, unachukua dhima mbele ya Mola. Ili usichukue dhima, basi ondosha dhima yako, yafikishe na usimamie kama ni mume na kama kiongozi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.